Makala ya 34 ya soka ya taifa bingwa barani Afrika AFCON inang'oa nanga hii leo jijini Abidjan, Ivory Coast.
Wenyeji wanahakikisha matayarisho ni hali ya juu na kuwapa kumbukumbu watakaohudhuria mashindano hayo wakiwa na matumaini michuano hiyo itawapiga jeki kiuchumi.
Na Collins Shitiabai yupo jijini Abidjan na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni safari iliyojaa mbwembwe kutoka kwa mashabiki wa kandanda. Unapotua katika uwanja wa ndege wa Abidjan nchini Ivory Coast, unakaribishwa na utamu wa ngoma na densi ya kitamaduni. Mapambo ya mabango yenye picha ya rais na masogora wa soka nchini humu ikiweka mji huu katika hali ya mashindano ya soka ngazi ya juu barani Afrika maarufu AFCON 2024. Mziki na chemichemi ya maji ikipamba eneo la Abidjan Upscale, na hapa wanatarajia wageni 20,000 kila siku ili kujionea tamaduni za Ivory Coast. Haya yote ni kuhakikisha mashabiki kutoka mataifa 24 yanayoshiriki katika mashindano haya wanakumbuka jiji hili.
C'est un cadre donc de networking, de également permettre à tous ceux qui arrivent, donc tous les visiteurs de la Côte d'Ivoire qui arrivent, pouvoir découvrir c'est quoi.
Ni eneo la kukutana na kutangamana ambayo inawezesha wanaozuru Ivory Coast wanaowasili si kwa minajili ya tamaduni ya Ivory Coast pekee bali ya bara la Afrika.
Kando na ya mji, Arthur Bella anashona vazi lenye maandishi Akwaba kumaanisha karibu, na hapa ana matumaini ya kuinua kipato chake kupitia mauzo ya jezi hizi.
Nimefurahia sana na mpango huu wa kusaidia kukaribisha watu wote watakaokuja kufurahia mashindano haya ya soka.
Je suis enthousiaste à l'idée de contribuer, on va dire, à l'accueil de toutes ces personnes-là qui viendront profiter de cette grande messe du football.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwetu ambao tulipata fursa ya kusafiri ng'ambo kujionea vile hufanyika. Ivory Coast ni nchi ya kukaribisha. Ni sehemu ya utamaduni wetu, ni sehemu ya wimbo wetu wa taifa ambapo watu wanakaribishwa. Shati lenyewe linakuambia Akwaba. Hilo linamaanisha kujisikia nyumbani.
Barabarani wenyeji hawajaficha matamanio yao ya kushuhudia mashindano haya ambaye yaliandaliwa hapa mara ya kwanza mwaka 1984.
C'est un grand événement pour notre pays. On a attendu ça longtemps.
Ni tukio kubwa kwa nchi yetu.
Aujourd'hui, c'est arrivé.
Tumekuwa tukilitarajia kwa muda mrefu na sasa limefika.
Donc, on va prendre ça avec joie que
Tunakusudia kulisherehekea kwa furaha kubwa ili kombe la mataifa ya Afrika libaki hapa kweli.
la Coupe d'Afrique.
Hii leo mwendo wa saa 5 usiku saa za Afrika Mashariki au saa 2 saa za Afrika Magharibi, wenyeji watafungua uwanja na taifa la Guinea Bissau, fainali zikipigwa tarehe 11 mwezi Februari, washindi wakitia kibindoni shilingi bilioni 1.1. Taifa hili hujipatia mapato ya juu kupitia uzalishaji wa koko, lakini mwaka huu huenda mapato hayo yakaongezeka kupitia kuandaa mashindano haya ya kimataifa. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, jijini Abidjan, taifa la Ivory Coast.